Ya, nataka kuongea kitu ingine imeanza kuiva sahii. Inaitwa ukabila. Hii kitu inaita ngema. Ngema. The Ngema, Kikuyu, Embu, Meru and Kamba. G stand for Kikuyu, E stand for Embu, M stand for Meru, A stand for Kamba. Hii ngema wanatuambia hii si mambo ya politics. Na hapo imeandikwa ni ngema ilianza organization in Kenya created by watu advance the society and politics needs of the Eastern Kenya Bantu. Unaona, Eastern Kenya Bantu people of Kikuyu, Embu, Meru and Kamba who thought are closer relative. Unanipata? Hii kitu ilitengenezwa juu ya nini? Mila zao na politics. Na wanatuambia jana si mambo ya politics, si mambo ya siasa. Hii ndio kabila inaanza hapa. Kwa sababu ngema si wameshaanza kutengeneza hapo ngema. Coast Region watengeneze yao, North Eastern watengeneze yao, Western watengeneze yao, Rift Valley itengeneze yao, itakuwaje? Tulizeni tu swali, itakuwaje? Wale ambao wanajiita semeji kama Luhya, Luo, Kisii na Wakale na Masai wanajitanga masemeji, watengeneze, tunatengeneza semeji yetu. Wale ambao wako Coast Region, Mijikenda, watengeneze hao, waseme Mombasa si Kenya. Northeastern, Boran, Rendile, Somalia, waseme yao bile. Sasa hao umeleta ngema. Hii ndio kabila mimi nasema. So hao wametengeneza hii group kwa sababu gani? Unajua Kikuyu wanaogopa Wakale. So wanataka booster ya Wakamba. Wanataka kutumia Wakamba. Na Wakamba kawaida tu, lazima utumie ndio faulu. So wameanza hiyo kabila. So unanipata? Hiyo ukabila wameanza, iko vitu wameanza kupost. Na niliwaambia nyinyi kitambo, Gen Z na Kikuyu ni kitu moja. Ilikuwa ni kufunika watu macho. Haya, angalia hizi picha. Huyu ni jamaa anajiita kwa TikTok hapa Gen Z Power. Ameandika hivi. Huyu ni jamaa anajiita Gen Z Power. Ni Gen Z na ni Kikuyu. Comment yake unaona ndio hizi. Hii shida ambayo tuko nao Kenya sasa hivi. Hizi nyumba kama hii hakuna Central. Na Central wazo sina anauliwa na jigas huko. Sasa si watu nauawa na jigas huko. Hapa Eastleigh, hao unaona wanawake wote wanavanga buibui wanakuja kuomba mosque. 99% ni Kikuyu. Wanawake hawana bwana 99% Kikuyu. Wale wanakufa na pombe 99% Kikuyu. Wale wako kwa jela 99% Kikuyu. Wale wako kwa biashara 99% Kikuyu. Sasa anaandika hizi. Kwa sababu unajua anaandika hivi? Kwa sababu Wajaluo jana walipokea Ruto. Hawakupiga Ruto na mawe. Ndio maana anaandika hivi. Mnanipata? Angalia ingine. Unaona hii ingine? Hii ni mwanamke wao. Anajiita Nyambura M official. Unaona bila unaandika? Yaani Kikuyu anaandika hizi vitu. Nyambura. Unaona? Wako kwa TikTok. Ameandika hizi shida zote ni Kikuyu ndio wako na hii shida zote. Na hii the same same question nakuuliza. Wakati nyinyi mlikuwa mnavutia Ruto, haukujua? Sawa, haukujua. Wakati hiyo ulikatazwa mpaka na kijana yenyu, haukujua? Haya, wakati Wajaluo walianza maandamano, haukujua? Sio wakati Wajaka wamesupport serikali ndio hizi maneno zinakaa. Wakati hatujapiga Ruto na mawe ndio hizi maneno nakuwa kuja. Angalia ingine. Naomba ni ukabila ambao wako nayo. Unaona? Wamesema sisi kama Ngema tunaenda paka Mijikenda, tunataka kuungana nao watoke kwa hii maskini. Unaona? Kwa sababu hatujapiga Ruto na mawe Kisumu ndio hizi maneno nakuja. Kwa sababu umeunga serikali mkono ndio hizi maneno nakuja. Ngoja, ndio nakwambia 2027. Na hao watu ndio wanaharibu Kenya. Hao makanisa yao, hao mapasta yao, pasta yao wawizi wakora ndio wameharibu Kenya. Sasa hii wanasema vitu kama hizo wataki.
Na hao ndo walileta hiyo jinga. Haya, wacha niwekee video ambao walikuwa wanaongea juu ya Ngema. Wanasema si mambo ya siasa. Na Ngema tumeona historia yake ni nini? Siasa.
Wale wana ndoto kufikiria mambo ya siasa, sisi hatuko kwa siasa. Tumeona kama jamii ya Gema tumepotea mwelekeo. Tulikubali kutawanywa na wabeberu, tukademonize our culture. Saa hii tunaungua, na ndio sasa tumeamuka tujiungue. Kwa hivyo naomba our very able chairman ambaye ni mtoto yangu ya Njuri Ncheke, Daktari Bishop Iragui Mathew, na timu yako, tumekupatia uwezo wa kutembelea Mijikenda, tuwalete pamoja, kutembelea Mioti tulikuwa nao na kabila zote zingine, tulete Kenya pamoja.
Umesikia? Hii ni siasa. Haya, angalia vile Ngema, maana ya Ngema ndio hii. Hii si siasa. Alafu huyo mzee anasema kwa kanisa, anasema si siasa. Hivi ndio walianza. Hivi ndio anza. Raundi makanisa hakuna itabaki. Na huyo wizi yao wa pastor, tutachoma kanisa yote. Angalia maana yake. Tuendelee.